Nikukaribishe tena kwenye siku nyingine. Siku ya leo tumepata fursa dakika chache kuongea machache, lakini kama desturi yetu kuendelea kutoa ufafanuzi kutokana na changamoto zinazowakuta binadamu wenzetu kwenye harakati za maisha. Maisha ni pale unapozaliwa, mwisho wa maisha ni pale unapoondoka kwenye sura ya dunia, inabakia historia. Kama uliishi vizuri watakusema kwa mazuri, kama uliishi vibaya watakusema kwa mabaya. Haya yanayokutana hapa katikati, haya ndio maisha. Kuna kufanikiwa, kuna kutofanikiwa, kuna changamoto nyingi. Nimekuwa nikiwa ni msaada mkubwa kwa jamii ya Kitanzania na isiyokuwa ya Kitanzania kutokana na kadhia hii ya mistari miwili. Nimeweka kipimo hichi hapa. Mnajua kipimo hichi kinatumika kupima au kutambua mtu mwenye shida ya aliyoambukizwa au hajaambukizwa. Ikionyesha mistari miwili, mtu huyu anakuwa kaambukizwa. Ikionyesha mmoja, mtu huyu anakuwa hajaambukizwa. Kwa nini nimeleta kipimo hichi hapa? Kuna mtu mmoja ambaye si ningependa kutaja jina lake, kanitumia picha hii. Mtu huyu alikwenda hospitali husika, akaenda akafanya vipimo, akaambiwa, bwana wewe umepata maambukizi. Si ningependa kuitaja hospitali husika. Alivyoambiwa amepata maambukizi, akasema sawa, mimi sili dawa zenu. Wakamlaumu sana, kwa nini huli dawa zetu? Wakamuelimisha, lakini msimamo wake ukawa huo. Baadaye akanipigia simu akaniambia, T.R.Msigwa, mimi ni mfuatiliaji mzuri sana wa vipindi vyako na darasa zako unazofundisha, naomba unitumie dawa. Akatumiwa dawa kwa mujibu wa kauli yake ambayo amenitumia leo maelezo yake. Alivyotumia dawa akapima yeye mwenyewe, akamtumia daktari wake. Ndio maana nimeleta hapa mazungumzo haya, tunaanza hapa sasa. Alivyomtumia daktari wake akamwambia, kwanza kabla sijala dawa yenu mstari ulikuwa umekoza, kwa mujibu wa kauli yake, lakini nimetumia dawa fulani mstari umebakia wiki. Ukitizama huko mbele labda mnaweza ukaona uko wiki sana kiasi kwamba hauonekani. Daktari wake akamtolea alama hii ya mstari, akauonesha, bwana, kwa mbali sana unaonekana. Mgonjwa akamuuliza, kwa nini unaonekana kwa mbali? Kwanza ulikuwa unaonekana umekoza. Daktari wake hakujibu hadi leo. Bwana mkubwa yule akanitumia kipimo hichi na maelekezo hayo na maelezo hayo. Mimi nikamwambia kinachofuata hapa ni kuongeza kiwango cha kuendelea kuisafisha damu ili hii alama iliyokuwa hapa iondoke kabisa na pabaki peupe, pasiwe na alama yoyote. Utabakia mstari wa mbele unaotambulisha uhalisia wa kipimo na kuto kukutambua kwa wewe ni positive. Sasa nimeyasema haya kwa lengo moja tu. Ningewashauri wagonjwa wajaribu kuwa na lugha nzuri. Wagonjwa wengi wanalalamika kwangu na ninapohojiana nao wanasema lugha za wenzetu sio nzuri, zinawakatisha tamaa. Kwa nimeona niweke hii habari ili kuwashawishi wanaotumia dawa au wanaokwenda hospitali husika wajaribu kuwa na lugha nzuri, ikiwezekana mkono wao uwe una baraka kidogo, wanaweza kukaa vizuri na madaktari wao wakaongea vizuri, pasiwe sintofahamu, pasiwe mvutano. Hata kama wenzetu ukiwashauri wanakuambia unanifundisha kazi, mimi ndo mtaalamu, na ile neno mtaalamu linatumika vibaya sana kwa baadhi ya watu wawili kwa mtazamo wangu. Watu wengi wanapenda kujiita wasomi, hasa ni wanasheria na madaktari, wanajiona wao wameelimika zaidi kuliko watu wengine. Kwa mtazamo wangu, unaozungumza ni mtazamo wangu, si mtazamo wako. Ndio maana nikaona nilete hili kipimo hichi. Mwenyewe ananitizama, nimemwambia fuatilia TikTok, nitakuwa live na mitandao mingine YouTube. Lengo ni jibu, huenda kuna watu wengine wanakadhia hii wanaweza kupata jibu zuri, lakini kubwa zaidi ni kuondoa migongano kwenda chini. HIV haina ubabaishaji. HIV ukiona mtu anakuambia kuna ubabaishaji unini, ujue uwezo wake wa kuelewa ni hafifu.
Unachotakiwa ni kumuongoza na kumuelimisha, kwa sababu kipimo kitasema wazi. Hichi kipimo hakukutengeneza T.R Msigwa, wala mwasidhani kama Mtanzania mwenzangu anatengeneza vipimo. Inawezekana, lakini sina hakika. Ukiweka damu kama ni positive itakuonesha tu ni positive, kama ni negative itakuonesha ni negative. Kwa hiyo usivutani na mtu kwa sababu tu ya kipimo au mkaoneshana elimu kwa sababu ya kipimo. We kubali kuwa hakuna dawa, lakini kubali kuwa ukitumia alichotengeneza Msigwa mstari utaondoka, na mstari ukiondoka maana yake damu yako inajitambulisha kuwa haina maambukizi ya virusi vinaoleta ukimwi. Ndio maana nimeleta nukta hii hapa. Naleta kipimo cha pili ambacho hichi hapa nimetumiwa na ndugu yangu mmoja yuko katika kisiwa cha Zanzibar, au serikali ya watu wa Zanzibar kwa lugha nyingine, kanitumia kipimo hichi. Hichi kipimo kilichoingia nchini, marafiki zangu wale wako kwenye mfumo fulani wakaniambia, nilichokiona tu nikamwambia hichi kipimo mimi sikikubali, mimi kama T.R Msigwa, na nimemwambia nilikiweka hapa, hata kama kinasoma negative kwangu mimi sikubali, wala siweki kwenye faili yangu mimi, kwa sababu hichi chenyewe kina tarehe yake, maji yana tarehe yake, boksi na tarehe yake, kila kitu kiko kivyake vyake. Lakini si vizuri kusema yote unayoyajua. Tosheka kuwa T.R Msigwa kipimo hichi hata kikiwa negative mimi sikubali na sikiweki kumbukumbu kwenye faili yangu, kwa sababu vipimo vyote naweka kwenye faili yangu, napeleka YouTube na sehemu zingine ambazo ni salama kwangu, ili kuwa na kumbukumbu ya yule tuliomhudumia. Taarifa zake anaweza kafikiri si hatuna, kumbe tunahifadhi kwa umakini. Itakapotokea huwa tunatoa taarifa tulichokifanya na tulichokiona, ili kuondoa sintofahamu na ule ubabaishaji. Ndio maana vibaraka wengi wanashindwa kuninasa kutokana na umakini wa kile ninachokifanya, kwa sababu najua ninachofanya na ninafanya ninachojua. Ndio maana nimeweka kipimo hiki. Kwa hiyo ndugu yangu wa Zanzibar, mi kipimo hichi sikikubali, lakini sikukatazi wewe kuto kukubali, kwa sababu sifa ya binadamu au sifa ya Mungu, kila mtu kampa uelewa wake, utambuzi wake, ndio uelewa wenyewe, yani fikra zake. Kila mtu Mungu kampa namna gani anaelewa zaidi, anatizama zaidi. Napenda sana kumnukuu Mzee Balo anasema, macho hayalaumiwi kutazama. Huenda jicho lako limeamini wewe umekuwa negative. Kwangu mimi sikubali kipimo hichi kwa sababu navijua vizuri sana na majibu yake ni tofauti. Hii ilitokea Manyara. Daktari wa Manyara anaofanya tafiti kupitia kauli zangu alimpima mgonjwa wake katika kipimo hichi, na alikuwa hajui haya, lakini ni daktari na anawatibu watu na anawapa watu majibu. Alivyonipigia simu nikamwambia hicho kipimo ni feki. Ukitaka ujue, chukua vipimo hivi vitano, vipange, weka damu, kila kimoja kitatoa majibu yake. Na akaniambia Msigwa, kweli kila kimoja kimetoa majibu yake. Nikamuuliza jibu sahihi ni lipi, na kipimo kimoja kimetoka kwenye boksi moja, kwa nini kinatoa majibu tofauti? Na nilisahau, alinikumbusha, nimekumbuka leo. Na kuna mtu mmoja vile vile alituma hela yake tumwagizie vipimo, nimekumbuka, naamini kesho nitafuatilia vipimo vyenu na nitawajulisha, vikiingia nchini nitawatumia. Kwa hiyo ndugu yangu Mzanzibari, hii kwangu mimi ni mushkeli mkubwa, ila kwako wewe inaweza ikawa ni sawa zaidi. Hili ni jambo ambalo nimeona niliweke wazi. Nafuatiliwa na watu wengi sana, nafuatiliwa na watu wa kila fani, wanaopenda, kuna wanaonasa, wanaona sasa bwana hapa hakuna budi tumtafute T.R Msigwa. Wengine wanafuatilia kujua wapi nitatereza ili wanibane, lakini mimi naamini ninachokifanya nafanya kwa njia ya haki na kwa niaba ya kuwasaidia ndugu zangu. Ndio maana natafuta kila linalowezekana kuhakikisha binadamu wenzangu wanaondokana na changamoto inawakabili na afya zao ziwe madhubuti, waendelee katika safari ya maisha yao. Ndio maana nimeweka kipimo hichi ili anaonifuatilia katika mitandao ya kijamii aelewe T.R Msigwa kwa kipimo hichi amezungumza hivi. Sasa nakwenda katika awamu nyingine ili kuendelea kuitolea ufafanuzi. Kipimo hichi hapa kinaweza kisionekane vizuri, lakini YouTube na sehemu nyingine utakiona. Huyu ni namba 3. Tumepima mara 3 leo.
Kapima mwenyewe katika majira ya saa 6, leo ni tarehe 4 na namba yake ni 3. Nimekuwa nikizungumza sana hii namba, na ninachofurahishwa na yeye ni kitu kimoja tu, ni mfuatiliaji mzuri. Lakini katika mazungumzo yangu leo nimeona kidogo kuna sintofahamu katika matumizi ya dawa. Bahati nzuri tunaelewana vizuri, naamini tumeanza safari ile yetu leo. Kwa mtazamo wangu naamini damu yake ina changamoto kubwa ya mafuta. Namna gani tunaweza kuyaondoa mafuta hayo, na majibu yakawa sawa sawa. Kwa hiyo ukitizama namba 3 ya saa 6, ukitizama namba 3 ya saa 9, ukitizama namba 3 ya saa 11 itakupa picha nzuri zaidi. Ndio maana nimeweka hapa, lakini ni lazima tufate utaratibu. Ndio maana nimeweka picha yake hii. Huyu tuna ziara ya kupima kwa muda wa wiki moja. Kama atapata nafasi kazini kwake, anaweza tukawa naye kwa muda wa wiki 2 ili kujiuliza na kufanya usahihisho, kwa nini mstari wake unakuwa wiki, hautoki kwenye wiki kwenda kwenye negative. Kwa hiyo tulikubaliana tutaanza leo na tumeanza leo, na kila siku tutakuwa tunakutana saa 11. Kwa hiyo vipindi vyetu ambavyo tunavifanya kwa niaba ya kuelimisha na kujibu hoja zitakuwa kuanzia saa 11 kwenda mbele, kwa sababu lazima tupate kipimo chake ili wanaomfuatilia namba 3 waweze kuona kila siku vipimo vinabadilika vipi kutoka hatua moja hadi hatua nyingine, kutokana na ukaribu wake kufuatilia afya yake. Na tumegawana, yeye ananunua vipimo. Kwa mfano vipimo hivi vitatu kwa siku ya leo ni 30,000. Kipimo kimoja nasikia wanauza shilingi 10,000. Kwa hiyo kanunua vipimo vitatu kaja navyo, mimi nimefanya kazi ya kupima. Kipimo kimoja kapima yeye, vipimo viwili nimepima mimi. Kwa hiyo viko YouTube. Ukienda YouTube ukitizama namba 3 leo tarehe 4 utaona video mbili. Ya kwanza ambayo tumepima saa 9, lakini nyingine tukapima saa 11. Kwa hiyo tutakwenda kutoka leo hadi siku ya Jumapili, Mungu akitufikisha. Kwa hiyo wanaofuatilia watajifunza. Huyu mtu hali karanga, hali njegere, wala hali ndizi za mzuzu. Huyu mtu yeye ni mpenzi wa uji tu. Kwa hiyo tutakuonesha hii ni group O positive. Nitakuletea vipimo vingine vya group O positive, lakini uzito tofauti. Uzito wake huyu namba 3 ni kuanzia namba 98 kwenda huko kwenye 100, lakini mlo wake, mazungumzo yangu ya mimi na yeye yakaonesha, nikawa na mashaka na matumizi ya dawa, tukaelekezana vizuri ili atumie saa 1 mpaka saa 2, saa 7:30 mpaka saa 8, saa 1:30 mpaka saa 2 ndio muda mzuri wa kutumia dawa. Kutokana na kushusha uzito wake, alikuwa anakula milo miwili tu, huenda matumizi ya dawa anaona tumbo limejaa na kadhalika, lakini nikamwambia hapana, twende katika utaratibu ambao naamini tukifuata utaratibu huo tutapata jawabu zuri sana. Kwa hiyo ukienda kwenye YouTube ukiandika kuishi bila VVU inawezekana, utaona namba 3 namna gani vipimo vyake vinavyocheza. Sasa utaona mtu ambaye hali karanga wala njegere wala ndizi mzuzu, utaona kipimo chake kinasema nini na matumizi yake ya dawa kumbe yalikuwa kidogo yanakwenda tofauti. Lakini tutaona sasa baada ya kuelekezana vizuri kila siku baada ya saa 11 tutakuwa tunakipandisha kipimo hichi YouTube ili anayefuatilia ajifunze mtu wa group O mwenye uzito kuanzia 98 na 9 mpaka 100, damu yake huwa inaonesha nini na kitu gani kinatokea kwa kujaribu kuondoa mafuta kwenye damu yake, na mtu asiyokuwa na mafuta na uzito kiasi hicho anachukua muda gani, na kupeleka sasa kwa mtu wa grupu hilo ambaye hii ni vile vile namba 3. Utaona picha hii namba 3 ambayo utaona vipimo kadhaa ambavyo ni vya kwake, lakini tunakwenda picha nyingine ambayo ni utaratibu wetu ni huu. Kama kawaida tunakuwa na kadi ambayo inamjulisha muhusika. Tunachofanya hapa, tunaficha namba ya faili ya kadi hii, lakini sisi tunakuwa tuko nayo na namba yake ya simu, lakini sisi tunachukua maelezo ya kwanza. Huyu ni namba 7.
Namba 7 ni grupu O positive. Tunachukua maelezo yake ya kina ya kwanza kabla jala dawa na baada na mwenendo wa vipimo vyake, na nilimwambia leo nitakuzungumza kutokana na uelewa wake. Ni mtu wa Mburu huko, si Mburu si wapi huko, Arusha, Loliondo. Kwa hiyo ukitizama huyu utajifunza vitu vingi sana. Ndio maana nikaamua kuweka ili darasa ambalo naamini wafuatiliaji wataelewa vizuri zaidi, na yeye kaondoka hapa akiwa na tabasamu kubwa. Lakini vipimo vyake vilikuwa vinamkatisha tamaa. Huyu ana takriban miezi 5, nasafiri narudi, lakini kwa ufuatiliaji wake kutokana na mujibu wa kauli yake kachukua miezi 5. Lakini nilimuuliza akanambia, bwana mimi nakula karanga. Ni ndo mtu wa kwanza kumwambia bwana usile karanga kwa muda wa wiki moja, tutapata majibu tofauti. Na ukitizama vipimo vyake vichache ambao naanza kuonesha kipimo cha kwanza, namba 7 ni hii hapa. Hichi kipimo kilitoa majibu negative. Na lazima tujifunze kitu kimoja, na lazima uwe na wepesi wa kuchagua njia. Unaweza ukawa huru. Vipimo vyote hivi, hichi kipimo ukisoma kwenye Google, alotengeneza kipimo hichi au kampuni iliyotengeneza kipimo hichi, kwa mujibu wanavyoeleza wao, wanasema kipimo hichi kina 99%. Mtu akipima yuko sawa. Binti huyu namba 7 alipima kikamuonesha negative safi sana. Yeye alisahau, lakini mimi nayo kumbukumbu yake. Alipima tukapata jibu hilo. Lakini tukapima kipimo kingine ambacho kimekamilika kikatoa majibu tofauti. Majibu tofauti ambayo unayaona hapa. Mstari wake unakuja na ukitizama ilikuwa ni namba 7 ile ile, ilikuwa tarehe 10 mwezi wa 7, hiyo tarehe iko hapo na saa na namba yake ya kipimo. Na tunafanya hivi kwetu sisi, tunajaribu kuelimisha, lakini vile vile kutunza kumbukumbu, lakini kuonesha namna gani ule mstari wa positive unavyoendelea kupoteza uasilia na hatimaye unaondoka. Lakini vile vile nimemueleza, nimemwambia bahati mbaya wakati mwingine vipimo vingine vinashindwa kuonesha uhalisia, yani ile karatasi kwa upana zaidi. Lakini hawa waliotengeneza vipimo vya kuweka mdomoni kwenye fizi wameghafilika au wameeleza ukweli, hili silijui, lakini wameeleza kuwa, na nimemwambia akasome. Bahati nzuri ameishia form 4, naamini hichi Kiingereza chetu atakuwa nakijua. Wamesema ukiwa positive hutakiwi kupima kipimo kile, kwa sababu kuna vitu vingi vinaweza vikafanya kikareact kikakuonesha kuwa wewe uko katika hali fulani, kumbe sio. Nilivyoelewa mimi, na nimemwelekeza akasome ili aweze kuliona hilo, ili aweze kukubaliana nami baada ya kumwambia kinachotukwamisha kwako na tunachukua muda mrefu, ebu punguza kula karanga. Alivyopunguza kula karanga, utafuatilia sasa, utaona kipimo cha leo ambao tumepima leo ni tarehe 4. Tarehe 4, kipimo cha tarehe 4. Ukitizama hizi ziko kwenye YouTube, ziko kwenye YouTube, nafikiri hichi ndio cha tarehe 4. Tarehe 4 hii tumepima leo. Sasa alivyoacha kula karanga, unaona majibu yaliyotoka. Sasa mtu asiyeelewa anaweza akawa na mihemko, lakini akiwa karibu yangu ni rahisi zaidi kumuelimisha ili aweze kufikia katika lengo ambalo tunalokusudia. Nilisema na niseme tena, tunaweza kuchelewa kufika, lakini tukiwa karibu tunaweza kufika vizuri zaidi. Kama mtu mmoja ambaye nasikia kuna vitu fulani anavyoongea, nilimpa pesa yangu mimi ya mkononi 300,000 ili akakae sehemu ili niweze kufuatilia damu yake tuweze kupata suluhisho. Akachukua ile nauli akakimbia. Kwa hiyo ni tatizo kubwa ni uelewa. Huyu anapigania afya yake na anakubaliana na ushauri kutoka kwangu. Leo kipimo chake kinaonyesha tofauti baada ya kumwambia ebu epuka kula karanga, jaribu kutafuta njugu zingine utafune, unaweza ukaendelea vizuri, na majibu yake yanakuja vizuri. Kwa hiyo ni lazima ujikague kama muda ule ambao tuliopanga sio, tukipata fursa ya kukaa pamoja tukaulizana Kwa utaratibu tunaweza kujua kinachofanya tusifikie malengo yetu kwa muda tunaotaka. Huenda tunaweza tukawa tumekosea sehemu au tumevuruga utaratibu, ndio maana tunakwama. Lakini ukitumia dozi moja, kwa maana mwezi mmoja na wiki mbili, ukaona mstari wako yuko wiki afu ukakata tamaa, siwezi nikakulaumu kwa sababu ya uelewa wako na sifa ya Mungu, kila mtu kumpa mtazamo wake, uelewa wake katika safari ya maisha yake. Lakini unakimbia wapi? Unakwenda wapi? Inawezekana mtazamo wa kiimani, kama leo nimemwona mtu mmoja anasema huwa anafanya discussion na Mungu. Hatuwezi kupinga kwa sababu uko chumbani kwako, inawezekana ukaongea na Mungu, utatuthibitishiaje? Hilo ni swali lingine. Na inawezekana ukaamini mafuta ni moja ya njia ya wewe kupona HIV. Kama rafiki yangu mmoja kutoka Zanzibar ananiambia yeye kila siku anakuja kununua mafuta, anakoga, ana matumaini atapona VVU kwa kukoga mafuta. Ni mtazamo wa kiimani, ni mtazamo wa uelewa. Hatuwezi kumpinga wala kumkosoa kwa sababu uelewa wake unaonesha kiwango hicho. Maana ya kuweka vipimo hivi na tarehe, huyu mtu ana vipimo takribani 12 ambavyo sisi tulivipata kutoka kwake, na tumeanza utaratibu wa namba baada ya kuona tunaweza tukawa hatuna historia nzuri ya mtu, kwa sababu mtu hawezi kujifunza kwa kuona kila aina ya kipimo, lakini tukiweka namba anaweza kujifunza kwa kutazama mtazamo wa namba. Kwa mfano, akitizama namba 7 atafuatilia namba 7 tarehe 10 au namba 7 tarehe 4 au tarehe 7 tarehe 20 ilikuwa inatoa majibu gani. Kwa akianza tarehe 1, tarehe 10, tarehe 20 anaweza kujua kumbe grupu O ukiwa na uzito kadhaa kwa muda wa wiki moja unapata matokeo kadhaa. Ndio maana nikaanzisha utaratibu wa kuweka namba katika kipimo ili anayefuatilia aweze kujifunza kuwa inawezekana. Lakini njia bora ni kupigania afya yako, kwa sababu inawezekana umepata maambukizi kwa bahati mbaya, inawezekana umepata maambukizi kwa sababu ya stress za maisha, hujui cha kufanya, huwezi kudhibiti hisia zako, ukakutana na mtu ambaye hujui afya yake ikoje, kinga zako zikawa hafifu, ukaweza kukopi utaratibu ambao ukaharibu mfumo wa kinga yako na hatimaye ukapoteza dira na ukawa katika changamoto ngumu katika safari ya maisha yako. Ni lazima tujitambue, ni lazima tuwatambue wenzetu, tuone namna gani tunaweza kushirikiana nao na kuishi nao pasipo changamoto yoyote ile katika safari ya maisha. Kubwa zaidi, tuepuke kudharau, tuepuke kunyanyasa, tuepuke kumwona mtu alikuwa wahovyo zaidi, wewe ndio mtakatifu, kwa sababu yeye tu alikuwa ndivyo sivyo. Hichi ni kipimo cha leo ambao tarehe 4, lakini ukitizama kipimo cha nyuma, nikurudishe katika kipimo cha nyuma, utaona tofauti. Hapa kabla sijampa ushauri, baada ya kukaa naye kwa kina, mstari ulikuwa unaonesha uko hivi, na hivi ni vipimo vitatu ambavyo tumevipata tokea tuanze kuchukua taarifa zake. Lakini ukitizama kipimo hichi na cha nyuma tena, ilikuwa ni tarehe 26 mwezi wa 9, lakini tunakupeleka nyuma zaidi. Unaona kutoka kule unapoweka damu hadi hapa, unaona mstari umekaa katika utambulisho rasmi kwa mtu huyu ni positive, sawa na mstari wake wa control. Hapa anatumia 4A9, lakini anatumia na vile anavyovipenda yeye ambavyo huenda amepewa au huenda anavitafuta kwa sababu ya kutafuta suluhisho la kuondokana na mstari huu ili abakie na mstari huu. Sasa ukitizama hichi hapa cha tarehe 18, huyu ni namba 7, tarehe 18 utatizama na utatizama tarehe ya pili, utatizama pale saa, utajua kabisa huyu alipima saa fulani, tarehe fulani, mwezi fulani, kipimo chake kilikuwa kinaonesha hivi. Sasa tukianza hapa kwa namba 7 tukakurudisha tena namba 2. Namba 2 yake unaona, utatizama hii tarehe ambayo utatizama hapa ni namba 7 ambacho ni kipimo cha pili. Tukipeleka kipimo cha tatu, sawa, Kidogo hiki kile cha pili ndio kilikuwa cha tatu, hichi ndio cha pili. Tarehe hapo utakuwa ukuweka vizuri zaidi. Kwa hiyo itakupa picha katika utaratibu wa YouTube, video zake zitakupa picha vizuri zaidi kuona kumbe mtu wa namna hii akipewa ushauri huu anaweza akafikia lengo hili, kwa sababu tu kuna maelewano mazuri baina ya mtumia dawa na mtoa dawa ili kupata suluhisho zuri katika safari ya maisha yake. Kwa hiyo nimekuletea mfano huu kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza ni kukuonesha namna gani unajitahidi kutafuta ufumbuzi wa tatizo ulokuwa nao, lakini namna ya pili ni namna gani unazingatia ushauri. Tunafikia pale ambapo ni leo tarehe 4, mrudishe tarehe 4 ambapo namaliza mazungumzo yangu. Tarehe 4 ambayo ni leo, unaona baada ya ushauri. Kwa hiyo unapokwenda kutafuta suluhisho lazima uwe na utulivu, udhibiti akili yako ili uweze kufikia katika lengo ambalo wewe unatarajia nasi tunakusudia, si vinginevyo ya hicho ambacho tunachotaka. Sasa huyu ni grupu O positive. Hadi sasa ni miezi 5 baada ya kumkataza kula karanga ndo tunaanza kupata majibu haya, kwa sababu alikuwa anatumia vitu viwili tofauti. Na mwingine nimemkataza leo baada ya kupima vipimo viwili, na utaona namba yake kwenye YouTube, majibu yakataka kutoka tofauti. Nikamwambia bwana, hii wewe unakula karanga. Akasema kweli. Nikamwambia ningekushauri wiki moja upumzike ili ujifunze ukila karanga kitu gani kinatokea na usipokula karanga kitu gani kinatokea katika mwili wako, tofauti ya grupu ya damu, tofauti ya protini na vinginevyo ambavyo si ningependa kuvizungumza kwa mtu husika. Na nimalize kwa kumshukuru Mungu na kuwapongeza wale wote wanaoniombea ili tuzidi kuwa imara na tuzidi kujitolea kuwasaidia ndugu zetu wanaoishi katika changamoto nyingi. Ukiwa na mistari miwili ni vigumu sana kukubaliwa na mtu kwa safari ya ndoa, lakini vile vile watu wengi wakikutana na mistari miwili safari zinavunjika. Mtu mmoja ameishi na mwenzake takriban miaka 10, wanavyotaka kwenda kubariki ndoa, sielewi mantiki yake ni nini hii, nitauliza watu wa imani hiyo wanaweza wakanielewesha. Alivyokuta mwenzake kaathirika akamkimbia. Sasa jiulize, miaka 10 ya ushirikiano yeye hajaambukizwa. Wanapotaka kwenda kubariki ndoa yeye kakutwa ameambukizwa. Lakini vile vile nilikutana na mtu mmoja alikuja akagundua mke wake ni positive, hakumkimbia. Akajaribu kutulia, akaona mke akataka kuondoka, akamwambia usiondoki, tuendelee kuishi pamoja. Na kwa ujasiri akabariki ndoa na akamuoa, na hatimaye dhamira yake ikawa nzuri kwa mkewe, na mkewe akawa negative mbele yangu. Na kilichonifurahisha ni kimoja tu, ndio maana nairudia kauli yake, alisema utukufu uende kwa Mungu. Napenda sana watu wanaomjali Mungu na kumweka mbele Mungu katika safari ya maisha yao. Ni watu makini, kwa sababu haya yote tunafanya si ujanja wetu, ni uwezo wa Mungu kwetu, au ni msaada wake kwetu, na ni mwongozo wake kwetu, ili tuone namna gani tunasaidiana sisi kwa sisi. Changamoto ni vibaraka wa kimagharibi na wanaotumia udhaifu wa wenzao kujinufaisha wao. Wakiona hivi wanaumia sana, lakini cha ajabu wanaanza kubadilisha lugha, wanasema itakapofika 35 dawa itatambulika, lakini watakuwa wana kumbukumbu. Alianza kuelimisha Msigwa, sasa wamekuja wao baada ya kuona Msigwa, watu wanaanza kumwelekea baada ya kuelimisha kwa kipindi kirefu, na hatimaye mifano ikitumika kuwaongoza watu, na hatimaye watu wakapata taswira na furaha. Watu wote hawa tuliwaonesha takribani watu 2060 kwa mujibu wa watu wa mtandao wanavyoniambia, ni video zaidi ya watu 2060 kwa muda wa mwaka mmoja tu. Acha miaka hiyo ambayo nimechukua takriban miaka 27 nikiifanya kazi hii kwa kuendelea kugundua vitu tofauti na mambo mengi, kutokana na taifa tuliokuwa nalo linatufanya tuchague ya kusema na tuyaseme yote tunayoyajua, lakini tutafute kwa hekima njia bora ya kuwasaidia ndugu zetu wanaoishi katika kadhia ya mistari miwili. Hakika inawezekana ukawa upendi, lakini ndio ukweli. Sio kila Ukweli utapendwa na wote. Hakika T.R Msigwa ni technician mzuri wa mambo haya ya mistari miwili. Ukitaka kuondokana na mistari miwili au una swali lolote kuhusu mistari miwili, wasiliana nami kupitia 0752819047. Lakini mfumo huu hauoneshi ni mistari miwili tu, unaonesha changamoto zinawakuta watu ni mistari miwili wenye aina tofauti ya changamoto inayowakabili, namna gani wamenufaika na maisha yao yakawa mazuri na wakaendelea kufurahia na kuendelea kumwombea Msigwa kila kukicha. Hili ni jambo linalonipa faraja na ninajifunza kutoka kwa watu wengi kutokana na kauli zao na wanaoyafanya na maombezi yao kwangu kwa hichi ninachokifanya. Kwa hiyo unapokuja kwenye kliniki yetu inayotambulika kwa jina la 4A9 Africa Trust, maana ya kuanza hivi, tutaonesha ushuhuda wa watu 100, kama nilivyosema, tutaonesha ushuhuda wa watu 500 na tutaonesha ushuhuda wa watu 1000. Tutakuwa tumejipima vizuri. Tutaanza sasa kwenda kwenye angalau nusu ya ndoto yetu kuweka hospitali. Naamini tutapata, hata kama unaweza ukasema ndoto yako au dhamira yako watu wakakukwamisha kwa sababu umeshawapa picha wapi unataka kuelekea, na wao dhamira yao usifiki huko, wanaweza wakakukwamisha. Lakini naamini historia ya Yusufu ilifundisha mambo mawili. Ndugu yako anaweza kawa adui kwako, lakini Mungu akitaka unusurike na kile unachofanyiwa na ndugu zako, uwezo huo hupo. Kwa nukta hiyo ya pili, naamini kwa uwezo wa Mungu, Mungu atatusaidia. Lengo letu ni kuwasaidia binadamu wenzetu waliokuwa ndani ya bara letu na nje ya bara letu, lakini kubwa zaidi ni kuwaambia Watanzania asili yetu inaweza ikawa suluhisho la afya yetu na inaweza ikawa ni moja ya njia ya kujiongezea kipato na kuondoa changamoto ya kiuchumi na mambo mengine yakaendelea. Watu wengi wananiomba uwakala nchi nyingi sana. Hata leo Mganda mwingine akaniomba uwakala kutokana na yeye alivyokuwa amevimba kama puto, lakini alivyotumia 4A9 mwili wake ukarudi uko sawa, na klipu zake tunazo, anaonyesha namna gani ameweza kufanikiwa. Ningewaomba muendelee kufuatilia ndani ya wiki mbili au moja ya huyu namba 3 ambao tunaendelea kujaribu kuondoa mafuta katika damu yake ili tuone kitu gani kinakwenda, lakini vile vile tunajaribu kufuata utaratibu wa dawa kwa utaratibu mzuri ili tuone kwa wiki moja tutakuwa tumefika wapi. Kwa hiyo watu 100 nitakaowazungumza, nitapotoa ushahidi wao, nitatoa na ushahidi wa huyu mtu ambaye alitumia dawa miezi miwili, tutaeleza historia yake, tutaeleza vielelezo vyake, na watu ni wanne ninao mpaka sasa. Huyu mmoja hatutomweka katika watu kwa sababu tulimpa hata pesa akae ili tuweze kumtibu, lakini hakufanya hivyo. Kwa hiyo wawili hawa, huyu mmoja namba 3 na mmoja yuko Shinyanga. Tunataka kuona tumefikia wapi kwa muda huo. Kwa hiyo kila grupu la watu tutaonesha yupi alifanikiwa kwa muda gani, yupi hakufanikiwa kwa muda gani, yupi alikutana na changamoto zipi, ili anayefuatilia darasa hili ili aweze kuelimika vizuri zaidi na aweze kupata tija na kuondokana na uvivu wa fikra kuwa ukiwa na mistari miwili hauwezi ukaondoka na ukabakia mmoja. Ndio maana tunaelimisha kwa kina na kwa uwazi zaidi ili Watanzania na wasiokuwa Watanzania waweze kuelewa. Mungu ibariki Afrika. T.R Msigwa.